Karibu, karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Kingdom Television. Kipekee sana ningependa tu ni kukaribishe katika mfululizo wa masomo haya tofauti kati ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni. Na kama kawaida basi utakuwa nami Dr. Godwin Gunewe, balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani, ili kukuendeshea kipindi hiki. Na kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuangalia programu hii au kipindi hiki, tunajaribu kuweza kutofautisha kati ya dini, madhehebu, kinyume kabisa na ufalme wa mbinguni au ufalme wa Yahweh Elohim. Na tumekuwa na mfululizo wa masomo haya kuanzia sehemu ya kwanza na leo ikiwa basi ni sehemu ya 39. Na katika mfululizo huu tumeendelea kupanua kwa upana sana elimu hii ya ufalme, elimu hii muhimu ambayo ndio taarifa sahihi kwa kila mtoto wa Yahweh Elohim popote pale duniani. Na hii ndio taarifa pekee ambayo inayokurejeshea utukufu ule ujazo halisi ambao ulikusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Na ili mwanadamu arudi kwenye ujazo wake halisi mpaka apate taarifa sahihi, au kwa lugha nyingine tunaita kweli. Kweli aletheia manake ni original information, taarifa ya kwanza au ni taarifa sahihi. Na taarifa hii inaitwa taarifa ya kwanza kwa sababu ndio taarifa ambayo ilitolewa na Baba yetu wa mbinguni kuhusiana na maisha yetu. Alituzaa ili kuweza kutawala duniani sawa sawa na katiba inavyosema katika ile Mwanzo 1:26. Kwa hiyo kipindi hiki kinachambua kwa upana sana kuelezea ufalme, maana kwa sababu ufalme ndio mpango wa serikali ya mbinguni kwa mwanadamu duniani, na dini na madhehebu sio mpango wa serikali ya mbinguni. Na ndio maana tunajaribu basi angalau katika kipindi hiki tuna cha mwisho, nyakati za mwisho, ambapo Mfalme Yesu alitoa unabii miaka 2000 iliyopita kwamba injili ya ufalme itakuja kuhubiriwa ulimwenguni kote. Kwa hiyo naomba uendelee basi kuweza kunifuatilia katika mfululizo wa masomo haya ili uendelee kuweza kupata kweli, kwa sababu kweli ndio inayoweza kutuweka sisi huru, yani kuwa free, yani free domination. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana. Na leo kama kawaida tunaendeleza basi sehemu yetu ya 39, na katika sehemu hii ya 39 tunajaribu kuweza kuendelea kufafanua jinsi ya kudhilisha mamlaka ya kifalme dhidi ya nguvu za giza. Na leo basi tutajikita zaidi kuweza kujifunza juu ya nguvu ya ufahamu au nguvu ya mind, the power of mind, katika kuweza kuharibu kazi zote za shetani katika maisha yetu ya kila siku. Na ni lazima watu wafahamu kabisa kwamba hili ni somo la msingi, kwa sababu shetani hana uwezo wa kumshambulia mwanadamu yeyote isipokuwa mpaka awe ameingia kwenye mind yake. Sehemu ya mind ndio sehemu pekee ambayo shetani anaweza kumshambulia. Hakuna sehemu nyingine ambayo majeshi ya giza yanaweza kukushambulia zaidi ya kwenye mind. Kwa hiyo mind ni eneo muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Sasa kwanza lazima tufahamu kabisa kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye anatokea katika familia ya kifalme ya Elohim, na katika familia hii mwanadamu na mfalme Yahweh Elohim ni familia moja. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kuelewa. Lakini pia mwanadamu lazima tufahamu kabisa kwamba yeye ni nakala, ni taswira ya baba yake Yahweh Elohim, yani wenye nguvu wa watawala watatu. Na baba yake ameweza kumuumba au kumzaa kwa namna ya kipekee sana na ya kutisha. Na ukisoma katika katiba ya ufalme Zaburi ya 139 mstari ule wa 14, katiba ya ufalme inasema, ninakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Kazi zako ni za ajabu, ninajua hayo kikamilifu. Unaweza kuona tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Sasa mfumo ambao mwanadamu ameumbwa ni mfumo wa kipekee na wa ajabu sana. Na ndio maana hata ukiangalia mwili huu wetu tunaita basal keblania, namna ulivyodesainiwa, umedesainiwa kwa namna ambayo hakuna kiumbe yeyote anayeweza kuendesha isipokuwa ni jamii ya Yahweh Elohim. Na ninaposema jamii ya Yahweh Elohim au familia ya Yahweh Elohim, ninamaanisha Baba, Mwana, Roho Mtakatifu pamoja na watoto wale ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha. Malaika hana uwezo wa kuendesha mwili huu, na ndio maana mashetani au mapepo yanapoingia kutaka kuendesha mwili huu huwa yanashindwa. Na ndio maana mtu yote mwenye mapepo huwa anashindwa, yani mapepo yanashindwa kuendesha mwili kiasi kwamba unaweza kumgundua kabisa huyu mtu ana mapepo kwa sababu namna ya kuurun au kuendesha mwili huu. Kwa mfano hivi ninavyoongea, ninaongea, akili yangu inafanya kazi, Huku ninawasiliana na serikali ya mbinguni, at the same time ninafanya gesturing, wakati huo mwili unafanya vitu vingine vinavyoendelea, yani coordination inafanya kazi. Kwa hiyo mfumo huu ni kwamba ni lazima jamii ya Kielohim ndio wanaweza kuendesha mwili huu. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kuelewa, na ndio maana pepo likaa kwenye mwili haliwezi kufanya vitu kwa ufanisi, kwa sababu hajadesainiwa kuendesha mwili huu, kwa sababu mwili huu ni tata, ni very complex. Lakini jamii ya Kielohim wanaweza kuendesha mwili huu. Ndio maana Mfalme Yesu miaka 2000 iliyopita alikuja akavaa mwili naye akawa kama sisi, kwa sababu huu mwili umedesainiwa tu kwa ajili ya jamii au familia ya Yahweh Elohim. Kwa hiyo ni mwili umedesainiwa kwa namna ya kipekee ajabu sana, na ndio maana hata uvamizi wa shetani katika miili hii huwa ni lazima yani unajua kabisa kwamba mwili umevamiwa, kwa sababu wao wanashindwa kuendesha kiasi kwamba wanapouendesha unakuta kabisa vitu vinakuwa viko kinyume na mfumo wa kawaida wa kibinadamu. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Sasa pamoja na sisi kuumbwa kwa namna ya ajabu, lakini tumeumbwa kipekee sana kwenye kitu kinachoitwa mind au ufahamu. Mind ni eneo muhimu sana kuliko maeneo yote, na ni eneo ambalo ndipo ambapo kiini cha mamlaka na kujitambua na uwezo wa mwanadamu. Na ndio maana leo basi nataka nijikite zaidi sana kuweza kufafanua eneo hili muhimu sana, ili uweze kujua namna gani unaweza kulilinda ili usiweze kuweza kuwa target au kuwa shabaha ya adui. Na hasa wale ambao mmekuwa mkishambuliwa na majeshi ya giza, ambao mmekuwa na magonjwa, mmekuwa na kila kitu. Sehemu kubwa unapoweza kuona mguu umeshambuliwa, unaweza kuona kiuno, tumbo, una uvimbe, vitu vyote vinafanyika kwanza kwenye mind yako. Mind yako ndio inayoratibu vitu vyote kukubaliana na vitu hivi utakuta vinakutokea kwenye mwili. Ndio maana mind inapokataa vitu hivi kwenye mwili vinakuwa viingii, na shetani anakosa nafasi ya kuweza kuendesha maisha yako. Na yeye shetani anachofanya ili akutengenezee mashambulizi ndani yako, mpaka kwanza akamate mind yako. Akikamata mind, maana yake amekamata mfumo mzima wa maisha yako, ndipo pale anapoweza kukushambulia na kukuharibu maisha yako. Na ndio maana eneo muhimu sana ambalo tunapaswa kulinda ni eneo la ufahamu au mind. Sasa tunafahamu kabisa kwamba nguvu au uwezo wa mwanadamu haupo nje ya mwili wake, upo ndani ya mwili upo ndani yake, yani kwenye ufahamu au kwenye mind. Ndio maana mwanadamu ameumbwa tofauti kabisa na malaika. Na malaika wameumbwa wao, malaika wameumbwa kwa nje, yani wameumbwa kwa nje kwa ajili ya kufanya kazi za kitumishi. Kwa mfano kama vile Mikael ameumbwa kwa nje kwa ajili ya vita, Gabriel kwa ajili ya message. Lakini mwanadamu kwa sababu yeye ni familia ya Yahweh Elohim na ni mtoto wa serikali ya mbinguni, yeye ameumbwa kwa ndani. Ndani, nje anaweza kuonekana hana uwezo, lakini ndani yake ana nguvu, ana ujazo usio wa kawaida. Kwa hiyo nguvu ya mtawala yote huwa iko ndani, haipo nje. Na ndivyo ambavyo baba yetu pia alituumba, nguvu yetu sisi iko ndani. Na ndani ni sehemu gani? Ni sehemu kwenye mind, kwenye ufahamu wetu. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo mwanadamu ana uwezo na nguvu kubwa sana kuliko hata malaika watakatifu, kuliko hata majeshi ya giza, kwa sababu ye ameumbwa kuwa na uwezo wa ndani sana. Kwa uwezo huu unampa uwezo wa kukabiliana na kufanya vitu vyote, kwa sababu mind ndio yenye nguvu ya kuratibu na kufanya vitu vyote kutokea. Na mind ndio uwezo wa kipekee ambao wa kumfanya mwanadamu kuweza kuratibu na kufanya vitu vyote vinavyomzunguka na vile ambavyo anataka viwe au vile ambavyo hataki viwe. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona uwezo wake upo ndani katika mind yake. Na tunafahamu kabisa kwamba sisi tumeumbwa kwa nakala, yani kama baba yetu ametumba copyright kama baba yetu. Ukisoma ile Mwanzo 1:26 anasema Elohim akasema, na tumfanye mtoto tumfanye Adam kwa taswira au nakala yetu, Betsamen. Anasema sawa sawa kama sisi tulivyo, Kidmuten. Anasema ili awe mtawala wa kifalme, Veird. Anasema kwa samaki wa baharini na ndege wa angani. Umeona? Anasema pia na wanyama na dunia yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya dunia. Unaweza kuona na hii statement kwa mtu anayejua Kiebrania anaposikia neno Betsamen Kidmuten ni nahau ya Kiebrania inayoonyesha kabisa kwamba huyu mtoto huyu aliyoumbwa manake ni mtoto, ni damu, yani ni damu ya huyu aliyemtengeneza. Na ni nahau ambayo imekuwa ikitumika. Kwa mfano unapokuwa na mtoto wako kumzaa, huwa tunatumia neno huyu ni mtoto wangu, Kidmuten Betsamen, yani manake ni mtoto wangu wa damu kabisa. Kwa hiyo sisi wanadamu ni watoto kabisa wa damu wa Yahweh Elohim. Kwa hiyo ndio maana tumeumbwa Tuna uwezo ule wa ndani kama wa baba yetu. Lakini pia ukisoma hii Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 8, katiba ya ufalme inasema, mwanadamu ni kitu gani hata umfikirie huyo? Mwana wa Adamu ni nani hata umjali hivyo? Umemfanya mdogo punde kuliko Elohim, na bado umemvika taji ya kifalme yenye utukufu na heshima. Umemfanya kutawala kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Na anasema kondoo, mbuzi na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama na wa kondeni, wanyama wa kondeni au wa shambani, lakini pia ndege wa angani na samaki wa baharini, naam, kitu kiogeleacho katika njia za bahari. Unaweza kuona. Lakini pia Zaburi ya 115:16 nayo inasema kitu kizito, inasema mbingu zilizo juu sana ni mali ya Yahweh. Anasema lakini dunia amemkabidhi mwanadamu. Unaweza kuona uwezo mkubwa alionao mwanadamu, amekabidhiwa koloni hili la dunia kulitawala. Malaika hawajakabidhiwa wala viumbe wengine yote isipokuwa kukabidhiwa mtoto, kwa sababu mtoto ndio aliye na DNA au vinasaba vya kiutawala. Ye ana uwezo wa kiutawala ndani. Sisi tuna uwezo mkubwa kuliko hata malaika, kwa sababu uwezo wetu ni wa kiutawala. Sisi ni wafalme, malaika sio wafalme, na baba yetu ni mfalme. Kwa hiyo ndio maana baba ameona uwezo aliotuwekea ndani, akaamua tukabidhi, akatuamini kuweza kuitawala dunia kama koloni letu. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba ni lazima kitu hiki tukielewe kwamba sisi ni watawala na tuna uwezo mkubwa sana kwenye fahamu au kwenye mind zetu, kwenye mind yetu. Sasa naomba nielezee kitu cha msingi sana ambacho ni muhimu kwamba kila mmoja afahamu kwamba uwezo na nguvu ndani ya mwanadamu upo katika ufahamu. Yaani ile nguvu yote kubwa unayoona ya mwanadamu ipo katika ufahamu, ipo katika mind. Na mwanadamu akichokonoa, akiharibu mfumo mzima wa mind yake, maana ule ndio uwezo unaopopotea pale. Na ndio maana mind ya mwanadamu inahitaji taarifa sahihi ili iweze kurudi kwenye hali yake ya kwanza, original state, ili awe mtawala mwenye mamlaka na nguvu na uwezo mkubwa, na kwake hakuna lisilowezekana. Ndio maana mbinu ambayo shetani anaitumia kuweza kumharibu mwanadamu ni kushambulia mind. Mwanadamu hashambulii eneo lolote, huwa anashambulia kwenye mind. Na ili ashambulie kwenye mind, anachofanya ni lazima kwanza akupe taarifa isiyo sahihi. Ile taarifa ukiikubalia na ukaisaini, inaingia kwenye mind. Kwenye mind ikikaa, manake inakwenda kureplace taarifa sahihi. Ile taarifa isiyo sahihi inapofanya kazi, manake tayari uwezo wako unapungua, na ukipungua ile taarifa aliyokupa, manake ana uwezo wa kuweza kumonitor au kudhibiti mind yako, na atakapodhibiti mind yako tayari anaweza kukusababishia matatizo makubwa, kukuletea magonjwa, kukuletea majanga na kuweza kuendesha. Yeye anakuendesha wewe bila mwenyewe kujua au kwa kujua, ila shida ilianzia pale ulipompa nafasi katika kuweza kuharibu, yani ulimpa nafasi akaharibu ule ufahamu au mind yako. Sasa uwezo na nguvu ndani ya mwanadamu vipo kwenye yani ufahamu wake upo kwenye mind yenye taarifa sahihi. Yani mind ya mwanadamu ikiwa na taarifa sahihi ndio ule ujazo wa kimbingu, yani mwanadamu anakuwa kama baba yake akiwa anatembea duniani. Yani ili uweze kumuona Yahweh Elohim mtoto akitembea duniani na ujazo na utimilifu wote, mpaka awe na mind au ufahamu wenye taarifa sahihi. Sasa naomba nifafanue mind au ufahamu ni kitu gani. Sasa mind au ufahamu ni eneo muhimu kuliko maeneo yote ndani ya mwanadamu, na mind au ufahamu ndio eneo pekee linaloweza kuumba maisha ya mtu husika. Kwa hiyo maisha ya mtu yoyote yule ni matokeo ya kile kilicho kwenye mind yake. Ni eneo la msingi na la muhimu kuliko maeneo yote, kwa sababu ndio eneo linaloratibu na kubeba kila kitu cha mwanadamu, na ndio eneo ambalo linahifadhi kumbukumbu ya taarifa au taarifa zote ambazo zinaweza kuweza kuendesha mali ya wanadamu, na ndipo palipo na tuseme ndio engine ya mwanadamu ya maisha yake. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana. Kwa hiyo mind pia ni eneo pekee linaloweza kuyaidhinisha aina fulani ya maisha ambayo mtu anahitaji awe nayo. Na baada ya kuyaidhinisha kwenye mind, sasa mtu huyo pia anaanza kuyapokea au kuyaishi maisha yale ambayo ameyapokea, kwa sababu anapoidhinisha ya ile taarifa aliyoipokea, anapoikubalia, huwa ile taarifa inakwenda kwenye eneo la utu wa ndani, inaitwa kibao cha moyo au tablet of the heart. Wataalamu wana saikolojia wanaita subconscious mind. Hapa ndipo panapohifadhiwa taarifa zote ulizoziidhinisha. Kwa mfano, labda unasikia kuhusiana na wizi.
Labda unasikia kuna idea au mtu anakufundisha kwa habari ya wizi. Akikufundisha habari ya wizi, ule wizi ukiukatalia ukasema hapana, ndani yako unaukatalia sitaki, ule wizi, ile wizi hauwezi kuingia ndani yako, hauwezi kuhifadhiwa, maana yake hutaweza kufanya kitendo hiko. Lakini ukisikia habari za wizi alafu ndani ya moyo wako ukasema lakini ni kitu kizuri, siwezi kufanikiwa bila kuwa mwizi, maana yake moja kwa moja ukisema iko kitu ndani mwako unakuwa una sign. Ukisign kile kitu kinaingia kwenye kibao cha moyo, maana yake umekuruhusu automatically, siku unajikuta tu unakuwa mwizi. Na ndivyo ambavyo watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye tabia ambazo hawakuwa nazo kwa sababu tu waliidhinisha bila wao kujua. Kwa hiyo kile kitu unachokiidhinisha kinakuingia kwenye kibao cha moyo au tablet of the heart. Kikiingia kwenye kibao cha moyo au subconscious mind, tablet of the heart, kibao cha moyo, sasa kile kitu kinakuwa huna mamlaka nacho tena, kwa sababu tayari umekiidhinisha. Sasa kinaingia kwenye eneo ambalo huna mamlaka nacho. Kwa hiyo chenyewe utakuwa una chenyewe kinaratibu matendo bila kuidhinisha conscious yako. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo unaingia kwenye eneo la subconscious. Kwa hiyo ina maana utakuwa unaiba bila mwenyewe hata kupenda. Ndio maana watu wengi unasikia wanafanya ukahaba, wengine wanaiba, wengine wanafanya vitu viovu. Kila ukimuuliza anasema mimi nashindwa kuacha, yani inakuja tu. Ni kwa sababu mtu huyu tayari alikwisha idhinisha kile kitu kwenye mind yake, kwenye conscious mind, kikaenda kwenye subconscious mind ambayo ndio inaitwa kibao cha moyo. Sasa eneo hili sasa kitu ukikiruhusu tu kikaingia, hutakuwa na maamuzi nacho, utakifanya maisha yako yote, na mpaka kuwepo na mchakato wa kuweza kukitoa, na mchakato wake nitaelezea siku za mbeleni. Kwa hiyo ni process kidogo, na ndio maana kuwa makini sana na idea unazosikia kwenye akili zako, taarifa, usiwe na kawaida ya kuzikubalia. Jifunze sana kuchuja na kupima ili zisije zikakuletea shida. Watu wengi leo wanapenda dini kama vile wanavyopenda kitumbua, sio kwa sababu waamini, kwa sababu waliidhinisha dini, na ndio maana utakuta bado inawapa shida na inawapa matatizo kwenye maisha yao. Sasa hakuna chochote kinachoweza kuingia kwenye eneo la mind au eneo linaloitwa kibao cha moyo bila kuidhinishwa kwanza kwenye eneo la kwenye mind yako, kwenye conscious mind. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo ndio maana eneo la mind ni eneo muhimu sana, kwa sababu ndio eneo ambalo unaweza ukaidhinisha kitu kikaingia, na ukikiingia tayari hiki kitu kinakuwa sehemu ya maisha yako na kinaratibu maisha yako bila hata mwenyewe kupenda au kujua. Na sasa shetani na majeshi ya giza huwa yanapotaka kushambulia, cha kwanza wanaangalia kwenye mind yako kuna nini. Huwa wanapima kwa staili mbalimbali, nitakuelezea hapo mbeleni. Kwa hiyo ile ni muhimu sana kuelewa. Wakikuta kuna taarifa isiyo sahihi, rahisi sana kukushambulia. Wakikuta kuna taarifa sahihi, wanakuogopa, wanakimbia, na ndiyo sehemu ambayo ni muhimu sana kuilinda. Ndio maana ukisoma ile Mithali 4:23 inasema zaidi ya yote linda moyo wako. Hapa neno moyo huwa kwenye katiba ya ufalme huwa wakati halitumiki kama moyo huu unaosukuma damu, linatumika kama mind, eneo la utu wa ndani kwenye kibao cha moyo. Anasema zaidi ya yote linda moyo wako au mind kwa bidii zote, maana ndipo panapotoka mambo yote ya maisha. Yani all issues of life zinatoka kwenye mind, kwenye moyo hapa. Ndio, sio moyo wa kusukuma damu, ila katiba ya ufalme imefafanua kama moyo, lakini sio moyo wa kusukuma damu, lakini ni tablet of the heart, inaitwa kibao cha moyo. Wametumia katiba ya ufalme kama kibao cha moyo. Kwa hiyo ndio maana hii ni sehemu pekee ya mwanadamu ambayo ikishambuliwa tu mwanadamu anapoteza ule ujazo wa maisha yake, na moja kwa moja anakosa uwezo na nguvu, na kwa sababu hili ndio eneo ambalo limekusudiwa kwa ajili ya kubeba ujazo wa maisha ya mwanadamu. Sasa hili ndio eneo pekee ambalo linazalisha mambo yote ya maisha ya mwanadamu. Na ukiangalia eneo hili pia ni limedesainiwa kwa namna ya ajabu sana, kiasi kwamba hakuna kiumbe yote ambaye anaweza kuingia ndani ya mind au ufahamu wako mwanadamu. Ndio maana hakuna mwanadamu au kiumbe yote anaweza kuingia ndani ya mind yako. Ndio maana ili kuchange mind hakuhitaji kuchange mind, ndio maana kubadilisha mind yako hakuhitaji hata Baba wa mbinguni wala hakuhitaji kiumbe yote, kinahitaji wewe mwenyewe. Ndio maana hata Waisraeli walishindwa kubadilishwa mind zao na Baba wa mbinguni. Ndio maana utakuta kuna kipindi aliwapitisha kwenye njia ndefu, hii njia fupi, lakini akaamua kuwapitisha njia ndefu kwa sababu alijua kabisa njiani wakikutana na vita wanaweza wakabadili mind. Sasa unaweza kuona. Kwa hiyo na ndio maana Waisraeli walipotolewa utumwani Misri, wengi hawakufika kule Kanaani kwa sababu ya ugumu wa mind, walishindwa kuchange mind.
Ndio maana hili ni eneo ambalo Baba amedesign kiasi kwamba kiumbe yote hawezi kuchange. Hata Baba mbinguni hawezi kuchange, isipokuwa ni wewe unaweza kuchange mind. Na ndio maana ni wewe ndio wa kubadilisha mtazamo, sio yeye, ni wewe ndio unaweza kubadilisha. Yaani amelitengenezea mamlaka kiasi kwamba yani wewe ndio unakuwa na maamuzi nalo, hamna kiumbe mwingine yote anaweza kuwa na maamuzi nalo. Kwa hiyo na Baba huwa ni mwaminifu, huwa haingilii ile eneo, kwa sababu yeye ametumba tuwe, hajatumba kama maroboti, ametumba tuwe na utashi. Sasa ili kutumia utashi wetu na ili tuwajibike katika kile tunachokiamua, ndio maana Baba huwa haingilii mind zetu, huwa ana kaida ya kutuacha sisi tuamue to change mind wenyewe. Ndio maana ni muhimu sana kujifunza kujitegemea kama familia na jamii za Yahweh Elohim, ili uweze kuwa na maisha yenye utukufu mkubwa sana. Ili ni muhimu sana kuelewa. Sasa shetani na mapepo wachafu wanajua ili eneo, unaona? Na ndio maana wakija kumshambulia mwanadamu kwanza wanamletea taarifa isiyo sahihi. Wanamshamletea taarifa isiyo sahihi, akisha kuipokea na kuidhinisha taarifa hiyo, inakwenda kubadili mfumo wa mind au fahamu wa ndani, na hatimaye ukishabadilika ule mfumo wa ndani au ule mfumo mzima wa ndani ukibadilika kutokana na ile taarifa isiyo sahihi, mara nyingi inaondoa ule uwezo na nguvu ya asili ndani ya mwanadamu. Mwishowe hawa watu wanaanza sasa kumtawala mwanadamu na kumtumia sasa, kwa sababu tayari ameruhusu ile mind yake ianze kuendeshwa na wao na sio yeye kuendesha yeye mwenyewe. Ndio maana nguvu na uwezo wa mwanadamu yeyote huwa mara nyingi vinaamshwa pale tu mwanadamu husika anapopata habari au taarifa sahihi. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuwa makini sana na habari zinazotoka kwenye dini na madhehebu, kwa sababu ndio maana shetani alipoplan dini na madhehebu kuanzia karne ya pili, kwa kuanzia ile dini ya Kirumi, ya dini nyingine zikaendelea. Lengo hasa ni kuattack, ni kushambulia mind ya mwanadamu kwa taarifa isiyo sahihi, ili kumuondolea ile kingdom mentality au mtazamo wa ufalme, ili mapepo yaweze kufanya kazi kubwa duniani ya kuwashambulia wanadamu. Na ndio maana mapepo ili yashambulie kwanza huwa yanaachilia taarifa isiyo sahihi. Ile taarifa isiyo sahihi unapoidhinisha bila kujua, wewe unajua ni ukweli, inakwenda kukaa kwenye ndani ya mind yako, ndani yako kwenye subconscious, alafu ina run. Kwa ikirun tayari mapepo haya yana uwezo wa kukuongoza kwa namna vile wanavyopenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kulielewa. Ndio maana mwanadamu alipopoteza maisha duniani kwa kupewa na shetani ile habari isiyo sahihi, Adamu na Hawa walipoteza maisha kwa kupewa taarifa isiyo na sahihi. Maana yake shetani aliwapa taarifa isiyo sahihi, wao wakaidhinisha, wakaifanyia kazi, ikaingia kwenye, na ndio maana matatizo makubwa yakatokea sana duniani. Kwa hilo ni muhimu sana. Sasa katika kuweza kurejesha maisha, mwanadamu alipoteza habari, alipoteza ufalme kwa kupokea taarifa isiyo sahihi. Unaona, na ndio maana wakala matunda yale yaliyokatazwa, baadaye wakaupoteza ufalme. Sasa ili mbingu irejeshe maisha, ili waurejeshe ufalme, ndio maana nao wakaleta tena habari njema, yani habari sahihi. Kwa hiyo mwanadamu anajengwa, anauawa, anaharibiwa kwa habari mbaya au habari sio sahihi, na anajengwa kwa habari iliyo sahihi. Na ndio maana baada ya shetani kuwapa habari mbaya ili kuweza kuwatibu, serikali ya mbinguni ikaja kuleta habari njema ya ufalme, ili iingie ndani ya akili za watu, kwenye mind za watu, ili irudishe, iuishe tena vile vitu vilivyokufa, vilivyolala, ili mwanadamu arudi kwenye ujazo. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa wewe kujikita zaidi sana kujifunza elimu ya ufalme sana, ili uweze kuuisha ule ujazo halisi, ili uweze kuondokana na magonjwa, mashambulizi yote. Kila shetani alichokibomoa kwenye maisha yako kitarudi na kitaharibiwa kabisa, kwa sababu hii habari ina uwezo wa kuisha ule ujazo halisi na kuharibu kila kazi zote za giza katika maisha yako. Ukisoma Yeremia 17:10 inasema, mimi Yawe huchunguza moyo na kuupima ufahamu au mind. Anasema kumlipa kila mtu kwa kadri ya kile kilichopo kwenye ufahamu au mind yake, kwa kadri ya matendo yake yanayostahili. Unaweza kuona Baba wa mbinguni huwa anaruhusu wewe upate kulingana na kile kilicho kwenye mind yako. Na ametengeneza mfumo kwamba mind, kile unachokihifadhi kwenye mind ndio kitu kitakachokuletea kwenye maisha. Na ndio maana watu wengi wanafikiri utajiri na umaskini ni vitu ambavyo mtu tuseme amekuja, yani ni vitu ambavyo ameumbwa kwamba kuwa maskini. Sio kweli. Umaskini na utajiri ni matokeo ya kwenye mind. Yaani swala la kufanikiwa ni jepesi kuliko vile unavyofikiria.
Utajiri ni kitu chepesi kuliko vile unavyofikiria, lakini na umaskini ni kitu chepesi kuliko vile unafikiria. Tena kwanza, utajiri ni kitu rahisi kuliko hata umaskini. Kwa sababu gani? Utajiri ni kitu rahisi kwa sababu sisi tumedisainiwa kuwa matajiri tangia kuwekwa msingi wa ulimwengu. Ndani mwetu kuna DNA ya kiutawala ya kiutajiri. Kwa hiyo kinachohitajika ni habari sahihi, inapoingia tayari inaanza kuuisha kila mfumo, na ule mfumo unapouika kupitia habari njema ya ufalme, tayari utajiri unakuwa kitu cha kawaida kwako. Vitu unaanza kuviona, unaanza kuona vitu duniani, unaanza kuona rasilimali, fursa unaanza kuziona. Vitu ulikuwa vione sasa unaanza kuviona. Unaweza kuona. Kwa hiyo sisi automatically tumedisainiwa kuwa matajiri. Sasa umaskini ni mgumu kwetu kwa sababu ndio maana utakuta tukiwa maskini tunaumia sana, tukikosa pesa, tukikosa kusomesha watoto au tunataka tutibu watoto alafu hela tukakosa, unaona tunaumia, au tukikosa kitu fulani tunaumia, kwa sababu hiyo ni sheria asili inatuonyesha kwamba hayo sio maisha yetu, hatujadesainiwa kuwa nayo. Kwa hiyo ndio ujue kabisa kwamba umaskini kwetu ni kitu kigumu kuliko kuwa tajiri. Kuwa tajiri ni kwepesi zaidi, na hasa pale tunapojifunza habari hizi sahihi, habari njema ya ufalme. Na ndio maana kile kilichopo kwenye mind yako ndio kinakuzalia maisha fulani, na ndio maana lazima akili yako ijaze kwa elimu ya ufalme, kwa sababu elimu ya ufalme ndani mwake kuna radha zote, kuna uponyaji ndani ya elimu ya ufalme. Yani mfumo huu umedisainiwa, ukijifeed au ukitafuta, ukiujua ufalme na ukauishi, mfumo mzima wa ufalme unaanza kuendesha vitu, unaanza kutibu kimoja kimoja. Utajiri unakuja, maisha ya amani yanakuja, raha zinakuja, furaha, yani kila kitu kinazaliwa ndani ya hii elimu, kwa sababu huu ni mfumo wa kimaisha na ni mfumo wa kinchi. Ndani ya kila kitu kinapatikana vitu vyote vilivyokusudiwa vizuri. Kwa hiyo ndio maana ukiingia manake ndani ya ufalme na kujifunza elimu ya ufalme, manake ni kwamba mfumo mzima ule wa maisha yenye utele, yenye ujazo tayari wenyewe unakuja. Ndio maana Bwana Yesu akasema katika Mathayo 10:10, anasema mwizi amekuja kuchinja, kuua na kuharibu, lakini anasema mimi nilikuja ili wawe na maisha. I came so that they may have life. Anasema ili wawe na kila kitu bila kupimiwa, so that, maana wametumia neno person, wawe na kila kitu bila kupimiwa. Kwa hiyo alikuja mfalme Yesu tuwe na maisha. Manake kupitia elimu ya ufalme, manake ule ujazo na utimilifu wa elimu ya ufalme unakufanya kuweza kurekebisha kila hali, kila kitu kinarudi kwenye hali yake, magonjwa yanatoweka, umaskini unaondoka, kukataliwa kunaondoka, akili mbaya inaondoka, mawazo mabaya, yani kila kitu kinaondoka, kwa sababu tayari umeingia kwenye mfumo. Kwa sababu huu ni mfumo ambao wenyewe ukiingia unatibu kila kitu. Yani ni mfumo, maisha, ufalme ni mfumo. Kwa hiyo ndio maana wenyewe sio kama watu wa dini utakuta anatibu, anakutibu koromeo, labda kiuno kinauma, unaenda unaombewa na manabii kiuno. Sasa vipi kuhusiana na jambo lingine la umaskini? Vipi kuhusiana na ndoa? Vipi mambo? Lakini ndani ya ufalme, yani ukiingia, yani kila kitu kinaachia. Kama kiuno kiliuma kinaondoka, kama mfumo wa ndoa ulikuwa hujui hauko sawa, kila kitu kinakaa sawa. Yani kila kitu kinarudi kwenye system, na ndio mfumo pekee unaotibu matatizo yote kwa wakati mmoja, kila kitu kinakaa sawa. Na ndio maana ni jambo jema kuingia ndani ya ufalme, kwa sababu ndio unaweza ukatibu kila jambo ambalo unataka liwe. Na ndio maana ufalme ndio eneo pekee ambalo unaweza kusikia utimilifu na ujazo wa maisha yako na amani ya kila jambo unaipata ndani ya ufalme, majibu kila kitu ndani ya ufalme. Yani hata kama utapita kwenye mambo fulani, kama unajaribiwa, unaingia kwenye jaribu la imani, yani utasikia kabisa kama vile kuna air condition, jambo zito, lakini watu wanakushangaa mbona huyu hateteleki? Ni kwa sababu ule ujazo wa ufalme wa kimbingu unakupa utimilifu wa maisha yako, na ndio maana unakuwa huna uteteleki. Ndio maana ndani ya ufalme imani inakuwa timilifu. Ndani ya ufalme kila kitu, maisha yanakuwa timilifu. Ndani ya ufalme huwezi kuweza kuwa maskini. Ndani ya ufalme huwezi kuwa na magonjwa. Ndani ya ufalme huwezi kuwa na kitu chochote. Na kama kukiwa na changamoto, ujue iko kitu kinakuja kwa sababu tu ya kujaribiwa kwa imani na hakina madhara kwako. Hiyo ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana ni muhimu sana raia ufalme kuweza kutibu fahamu zetu kwa elimu ya ufalme ili kuua nguvu zote za giza. Ndio maana ukimwona kuna mtu fulani labda ameshambuliwa na mapepo, ana tatizo fulani, huyu mtu jikite muda mrefu, tumia muda mrefu msaidie apate vitabu, apate elimu ya ufalme. Wewe usijali hata kama inapita miezi miwili mitatu, wewe mfundishe tu. Inavyozidi kujaa elimu hii, vile vitu vinaanza kuwapanguka, kuondoka, pap, vinaondoka vyenyewe automatically, vinaachia. Utakuta kimoja kimoja kinaachia na utajikuta kabisa kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Sasa kwa hiyo nguvu ya mwanadamu ni pale tu anapopata taarifa au habari njema ya ufalme wa Yahweh Elohim, na ndio mwanadamu anakuwa hawezi Anakuwa hawezi kushambuliwa wala hawezi kupata shida yoyote. Kwa hiyo usalama wa mwanadamu ni mpaka awe amejifunza habari njema ya ufalme, kwa sababu hii ndio habari sahihi, ndio inaingia ndani. Anapoidhinisha ndani yake, inakwenda inatengeneza mfumo wa maisha uliotimilifu ndani mwake. Ukitengeneza, maana yake hii habari tayari mtu anaanza kuishi, anaishi kwa sheria za ufalme, kanuni, protokali, miongozo na taratibu zote. Akiziishi utajikuta kabisa kwamba vitu vinaanza kurudi, yani mfumo mzima wake wa maisha unaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Ni muhimu sana hii kuelewa. Sasa naomba nikupe mchakato wa jinsi habari au taarifa inavyoweza kuathiri mtu chanya au hasi, kuathiri maisha ya mwanadamu kwa hasi au chanya. Ndio maana unaona ni muhimu sana kwenye mind yako kujaa habari njema ya ufalme. Sasa kuna neno moja la Kiingereza linaloitwa information. Neno hili linatokana na muunganiko wa maneno mawili. Cha kwanza in, ambalo maana yake kwa kifupi ni inside au inner, lakini neno la pili ni na hili neno in au inside au in au maanake inside au inner maanake ni ndani, lakini neno la pili kwenye hii neno information lipo linaitwa formation. Neno formation maanake ni kuumba au kutengeneza. Kwa unaposema neno information maanake ni kuna maneno mawili, kuna in pamoja na formation. Neno in maanake ni ndani au inside au inner. In au inside maanake ni ndani, lakini formation maanake ni umba. Kwa hiyo neno information ni neno ambalo lina maana kubwa sana, maanake ni formation which takes inside of a person au inner formation, maanake ni kuumba kunakotengenezwa ndani. Sasa neno hili mchakato wake unakuwaje? Mchakato wa neno la kuumbwa kwa ndani, information, maanake unakuwa formed innerly, unaumbwa kwa ndani, unatengenezwa kwa ndani. Mchakato wake unakuwaje? Mchakato unaanza kwanza kwa information, ina michakato mitatu. Cha kwanza inaanza kwa taarifa, knowledge. Na mara zote hii hatua hii ya kuwa na maarifa au knowledge, kwa Kigreek tunaita gnosis. Mwanadamu anakuwa na mahusiano na taarifa. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa na mahusiano na taarifa, kwa mfano wengi wamekuwa kwenye dini mbalimbali, aidha za Kiprotestanti, za Kipentekoste, za Kikatoliki, sio kwa sababu wameitwa na Baba wa mbinguni kule, hapana. Baba hahusiki na mambo ya dini na madhehebu, ila ni kwa sababu walikaa karibu na watu au na zile taarifa. Unapokuwa karibu na taarifa, labda unakuwa na karibu na mlokole au na mtu Mprotestanti au Mkatoliki, unapokuwa na karibu na taarifa fulani, huwa mara nyingi ukikaa na taarifa zile kwa muda mrefu na ule mtu akaribu anapokusimulia zile taarifa, unakuwa na mahusiano nazo. Kwa kuwa na mahusiano na zile taarifa, ndio Kigreek tunaita gnosis. Maana yake automatically zile taarifa unakuwa unazi sign hatua kwa hatua, zinaingia bila wewe mwenyewe kujua, hatua kwa hatua. Unaona? Kwa hiyo unakuwa na mahusiano na hizo taarifa, kila siku unazisikia, unazisikia, unaona, unazisikia, au labda umekaa karibu, kuna dini iko kwenye nyumba yako ipo hapa, dini ipo pale pembeni. Kwa hiyo unaposikia watu wanaimba, wanafanya hivi, unasikia, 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 unaposikia kwa muda mrefu vile vitu vinaingia ndani mwako. Sasa vikiingia ndani mwako, ukishavielewa, ukishakuwa na mahusiano navyo, hatua ya pili huwa unavielewa. Yaani unajikuta kwa sababu umekaa na kitu muda mrefu, unajikuta unaingia kwenye understanding, unavielewa vile vitu. Hata kama ni viovu, hata kama ni vibaya, hata kama ni vitu visivyo sahihi vya dini na madhehebu, unajikuta tu automatically unavielewa. Na ukishavielewa, baadaye unajikuta automatically unaanza kuvifanyia kazi. Ndio inaitwa wisdom. Una hekima, unaanza kuvifanyia kazi. Ukivifanyia kazi, yani application of information, baada ya kuiunderstand, baada ya understanding ndio inaitwa sasa wisdom. Sasa inategemea hekima ya kimbingu au hekima ya kidunia. Kwa hiyo unaweza kuona taarifa yoyote unapokuwa inakujia na ikawa inakuwa karibu na wewe mara kwa mara, na ni mbinu ambazo wanatumia sana watu wengi wale wana propaganda, propagandist unazitumia. Kitu anachofanya kwanza, anakuletea kitu kwa muda mrefu, kinakuwa kina mazoea kwako. Ukishakizoea manake ni kwamba unakuwa una mahusiano nacho, ile taarifa ukishakuwa na mahusiano nayo, unaielewa, ukishaelewa unaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo na ndivyo mfumo unaofanyika, na ndio maana wengi wameingia kwenye dini na madhehebu sio kwa sababu walipenda, ile ni kwa sababu ilitokea mchakato. Cha kwanza walianza na maarifa, yani wakawa na knowledge, yani ile gnosis, wakawa na mahusiano na ile taarifa. Baadaye wakaja kwenye process ya uelewa, wakaanza kuielewa ile taarifa, baadaye wakaanza kuifanyia kazi. Na ndivyo ambavyo ilivyo shetani anavyojaribu kutuingizia vitu vibaya, huwa ana kaida kufanya hivi, na ndio maana ni muhimu sana kuwa mbali sana na taarifa zisizo sahihi. Yaani ikija taarifa sahihi, wakati wote wewe unatakiwa kuiondoa na kuiepushia ili isiweze kuweza kuathiri wale watu walio dhaifu. Wale walio smart Walio na stamina huwa mara nyingi kija taarifa sahihi ana ignore kwenye akili yake, anakisha ignore ile taarifa inakuwa haina nguvu. Sasa kuna wengine hawana uwezo wa kuchanganua hii sahihi au isiyo sahihi, mara nyingi huwa wanaathirika kwa njia hii. Sasa ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo huu ni mchakato muhimu sana ambao unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo katika mchakato huu sasa shetani pia anautumia na Baba wa mbinguni anautumia. Shetani anautumia ili kutuletea taarifa isiyo sahihi, ili kutuingizia vile vitu ndani ya kwenye mind, na mind ikipokea vitu visivyo sahihi, mara nyingi mind ile maisha yako mzima yanapoteza ile ujazo halisi wa kimbingu, na mara zote unakuwa huna uwezo wa kufanya vyovyote duniani. Na ndicho alichofanya shetani, aliwapa taarifa isiyo sahihi Adamu na Hawa, na ndio anaendelea kufanya mpaka hivi leo. Sasa tunapofundisha habari njema ya ufalme, wewe jikite kwenye habari njema ya ufalme. Ukisikia kama kuna mtu anajiita mtumishi kwenye television popote, kama hana taarifa sahihi, yani hana ule habari sahihi ya ufalme yenye ujazo timilifu, kimbia wala usiweke, wala usimsikilize. Wewe kaa kujaza habari za ufalme. Nataka nikwambie zitatengeneza ujazo usio kawaida na utakuwa mtu wa tofauti. Kwanza utakuwa mtu wa tofauti na utajikuta kabisa una nguvu isiyo kawaida katika dunia hii, na utakuwa unaona vitu ambavyo ulikuwa uone, utakuwa unafanya vitu ambavyo wengine hawafanyi, utafanya vitu kwa viwango vya juu sana. Kwa hilo ni muhimu sana kuelewa. Sasa lazima tufahamu kabisa kwamba kuna kipimo shetani anachotumia, yani shetani na majeshi yake kuna kipimo wanachotumia kabla hawajakushambulia. Na kipimo wanachotumia wanapima kwanza mind yako, na katika kupima mind yako huwa wanatumia statement, kama wanatumia statement 4 katika kupima. Sasa wanachofanya, wanapima kama kwenye mind yako kuna taarifa sahihi. Kitu cha kwanza wanapima kwa namna nne ili kupima mind yako kama imejaa taarifa sahihi au haina taarifa sahihi, ili wakushambulie. Ndio maana kabla hujashambuliwa mara zote lazima kwanza shetani akufuatilie. Ndio maana watu wengi utakuta anajikuta ghafla ameparalyze, mwingine anajikuta labda ana kifafa cha ghafla, mwingine anajikuta anapata tafulani. Hiki kitu hakijaanza hujashambuliwa leo. Mapepo haya yalikuwa yameanza kukushambulia muda mrefu na yalikuwa yanapima uwezo wako. Yaani pepo au nguvu za giza, wachawi huwa hawamuharibu mtu yote mpaka kwanza watume mapepo ya kumfuatilia. Wanafuatilia hata miezi 8 mpaka mwaka. Yaani wewe hujui, unaweza kuona tu vitu vinakufuatilia bila kujua. Yaani unaweza usijue, lakini kumbe unafuatilia. Wakati mwingine unaweza kuona kuna nzi fulani anakufuatilia kwa muda mrefu, unaweza kuona kuna panya au utakuta kuna ndege. Yaani ukienda wewe unoti, lakini kumbe kuna manguvu ya kipepo yanakumonitor, kwa sababu wenyewe wanataka kujua uwezo wako, wanakujua weakness yako, wanakujua udhaifu wako, kila kitu. Sasa ndio maana kuna hitaji maarifa sahihi sana ya kuweza kupingana nao, ili kama vile ambavyo Bwana Yesu alimfuata pale wakamjaribu kumtesti kwa maswali, ikiwa wewe mwana wa Yahweh Elohim, ikiwa wewe mwana wa Yahweh Elohim. Na ndivyo ambavyo sana sisi kila siku wanafanya mapepo haya. Sasa huwa wanafanya kwa njia nne. Cha kwanza, wenyewe wanafanya kwanza, wanaweza kukupa taarifa namba moja ya kuongeza kitu katika taarifa sahihi. Yaani wakijua una taarifa sahihi, wanaweza wakaongeza kitu katika hiyo taarifa sahihi. Kwa hiyo unaweza kuwa na taarifa sahihi lakini wakaongeza kitu ili ile taarifa isiyo sahihi, bali iwe taarifa iliyoongezewa kitu cha uongo. Namba moja hicho. Lakini cha pili, huwa wanaweza kukushambulia kwa kukuletea taarifa, yani kwa kupunguza kitu katika taarifa sahihi. Yaani taarifa sahihi inaweza ikaongezwa kitu cha uongo, kikaongezewa chumvi, au taarifa sahihi inaweza ikapunguzwa kitu kwenye taarifa sahihi. Na taarifa ikiongezwa kitu inakuwa sio taarifa sahihi, wala ikipunguzwa inakuwa sio taarifa sahihi. Cha pili hiyo. Lakini cha tatu, wanaweza wakabadilisha kabisa taarifa sahihi. Yaani taarifa sahihi inaweza kabadilishwa yote ikaja nyingine kabisa. Lakini nne, wanaweza wakabadilisha matumizi sahihi ya taarifa sahihi. Yaani wakajua una taarifa sahihi, wanaweza kukupa matumizi, yani wanaweza kubadilisha wakakupa matumizi yasiyo sahihi ya taarifa sahihi. Yaani una taarifa sahihi alafu wanakupa matumizi yasiyo sahihi. Kwa hizo ni mbinu nne, na ndio unaweza kuona dini zote ukiangalia ni matokeo na madhehebu na uongo wote wa shetani umetokana na hizi mbinu nne. Ukiangalia kuna dini nyingine utakuta wameingiza uongo 200%. Kuna dini nyingine wameingiza uongo kidogo. Yaani kuna taarifa sahihi lakini wameongeza chumvi. Kimona. Kuna dini nyingine unakuta kabisa kuna taarifa sahihi lakini wamepunguza kitu. Kuna dini nyingine unakuta kabisa wana taarifa sahihi lakini wanatumia taarifa hiyo sahihi kwa matumizi yasiyo sahihi.
Yote hiyo yote ni makosa, na shetani anajua kabisa akikupata katika ile eneo ujue kabisa tayari ameshakamata mind yako na tayari anakuongoza. Ndio maana dini na madhehebu, vikundi vyote vya kichawi, vikundi vya uongo, Illuminati, vikundi vyote vya kishetani vyenyewe vimetengenezwa katika msingi huu kwamba either wameongeza kitu katika taarifa sahihi au wamepunguza kitu katika taarifa sahihi au wamebadilisha kabisa taarifa sahihi au wamebadilisha matumizi sahihi ya taarifa sahihi. Unaweza kuona vyote hivyo ni makosa na wanajua, na ndio maana wanajaribu kuchezesha akili za watu. Ndio maana ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo lazima tuelewe vitu kama hivi. Hata kina Adamu na Hawa walifanywa hivyo hivyo. Unaona, Adamu na Hawa walifanywa hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia Bwana Yesu naye alijaribiwa hivyo hivyo, na kila mtu huwa lazima ajaribiwe katika misingi minne. Lengo hasa wanalenga kuingiza taarifa sio sahihi kwenye mind yako, wanalenga kushambulia, kuattack mind yako. Umeona? Ndio maana ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:19 hadi 21 inasema msimfanye Roho Mtakatifu kutotenda kazi ndani yenu, msiadharau maneno ya unabii, pimeni na thibitisheni kila kitu. Baada ya kupima au kuthibitisha kila kitu, sasa mtaamua katika lililo sahihi. Unaweza kuona tumeambiwa hapa kwamba ni lazima kupima kila jambo. Yaani lazima kupima na kuthibitisha kila jambo, na ukishapima pia shika lililo sahihi. Sasa wanadamu wengi huwa hawafanyi hiko kitu. Akikuta tu mtu anahubiri kwa sababu mradi kasisimka, yeye anaingia tu kwa sababu ya msisimko. Kumbe hajui kabisa mafundisho ni potofu. Usione kama watu wanasisimka. Unaweza kuona kuna viwete wanatembea, mabubu wanaongea na mtu anafundisha, lakini vitu hivi sio sahihi, kwa sababu ishara na miujiza haifanywi tu na Baba wa mbinguni, hata mashetani wanafanya, hata mashetani wanafanya. Nafikiri unakumbuka hata kipindi kile cha Musa, unakumbuka kabisa Musa alipotupa nyoka na waganga nao wakatupa nyoka, fimbo zao zikageuka kuwa nyoka. Kwa hiyo hivi mishara na miujiza visikutishe kuonyesha kwamba mtu huyu ana mahusiano na serikali ya mbinguni. Kwanza hivyo vitu ni hatari sana. Lakini ili kujua kama mtu huyu ana mahusiano na serikali ya mbinguni, angalia ufahamu wake wa maarifa. Yaani unapima maarifa yake sahihi alionayo, ndio tunapima huwa maarifa sahihi, ndio tunapima huyu mtu kama ana mahusiano na serikali ya mbinguni au la. Lakini katiba inatuambia pia katika Efeso 5:10 inasema, nanyi thibitisheni au tafuteni uhakika wa kile kinachompendeza Bwana. Unaona, thibitisheni au tafuteni kwanza uhakika wa kile kinachompendeza Bwana. Waefeso 5:10. Ndio maana hatupaswi kukurupuka tunapokaa. Elimu ya ufalme ndio habari njema ya ufalme, ni taarifa sahihi peke yake. Jikiteni zaidi katika kuweza kuzijua habari njema za ufalme, mtafika pakubwa na maisha, mtatembea duniani yani kama Yahweh Elohim yani watu watasema Yahweh Elohim ameshuka anatembea duniani. Mtakuwa matajiri, yani utajiri ni kitu cha kawaida, utakuwa tajiri, yani hutakaa kuwa na matatizo yoyote yale ambayo yanaweza kukupa shida, hata kama ukijaribiwa, wala unakuwa uko smart, unakuwa unaelewa, kwa sababu ile ujazo wa kimbingu unakufunika, unatembea katika yale majaribu katika kwa usahihi kabisa na bila hata kuwa na stress. Sasa lazima tufahamu kwamba ili kuweza kukabiliana na majeshi ya giza ni lazima tuhakikishe tunalinda mind zetu. Na mind kulinda, hakikisha unailisha mind kwa taarifa sahihi sana. Sasa usipolinda mind yako, hakikisha mind yako unaingiza vitu vilivyo sahihi. Vitu vilivyo sahihi ni habari njema ya ufalme na kuisha habari hii. Ukiingiza vitu utakuwa na ujazo usio kawaida katika dunia hii. Sasa shetani anamwogopa mara zote sana mwanadamu ambaye ana mind au ana ufahamu wenye habari sahihi. Yaani mwanadamu akiwa na taarifa sahihi, yani ana habari njema ya ufalme na kwa ujazo na kwa utimilifu wote, shetani na majeshi ya pepo wabaya wanamuogopa kuliko vile kawaida, kwa sababu wanajua huyu hapa hatupenyi. Kwanza wanakujaribu, wakisha kujaribu katika hizo njia nne, wanakupa kwanza taarifa isiyo sahihi, wanaongezea kwanza taarifa isiyo, yani wanaongea na wewe kwa taarifa isiyo sahihi, lakini wanaiongezea. Wewe unataka, lazima uirekebishe, lazima uwe makini kurekebisha, waambie hapa haitaki kuwa hivi. Wakikuletea taarifa ambayo sahihi lakini imeongezewa, unawarekebisha kwa neno, unaweza kuona. Wakikuletea taarifa sahihi ambayo imepunguzwa, unawarekebisha pale pale instantly kwa neno, unagundua, Roho Mtakatifu atakupa kugundua. Wakikuletea taarifa iliyopinduliwa kabisa, unarekebisha kwa neno. Wakikuletea taarifa matumizi yasiyo sahihi ya taarifa sahihi, unarekebisha. Ukishawawini hapo, hawaji tena, wanajua huyu hatumwezi. Utaona kabisa unakuwa smart na hawakuwezi, Hawatakuja tena kwa sababu wanajua huyu mwamba hatumwezi. Wao wanapima kwa sehemu hizo nne. Kuwa makini sana. Sasa wao wanamwogopa mwanadamu mwenye taarifa sahihi, mwenye uwezo pia wa kugundua kwamba hapa taifa imechakachuliwa kidogo, hapa imeongezewa. Ndio maana unapojifunza habari za ufalme kuwa makini na walimu. Watatokea walimu wengi watataka kuongeza, mwingine kupunguza. Ni lazima uwe na mwalimu smart, mwalimu mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuwa na stamina, ili aweze, wewe unamuuliza, je, hapa unaonaje, hapa nionaje, ili aweze wakati wote kukupeleka kwenye usahihi. Kama wewe mwenyewe huna uwezo wa maarifa sahihi, kama huna uwezo wa kumlock, yani wa kumuelewa Roho Mtakatifu, lakini unaweza kuwa pia na mwalimu wa kibinadamu ambao wenye ufalme wanauelewa, wanaweza kumuuliza mambo haya katika mambo ya ndoa, mambo ya biashara, mambo ya uchumi. Utapata mwalimu atakusaidia kwa viwango vikubwa kuthibitisha mambo haya, lakini mfalme Roho Mtakatifu pia atakuwa mthibitishaji wa mwisho. Ni muhimu. Shetani huwa anamuogopa mtu mwenye mind yenye taarifa sahihi, na ndio maana wao wanamuogopa watu wafuatao. Naomba niwataje hapa. Wanamuogopa mwanadamu, namba 1 andika. Wanamuogopa mwanadamu anayejua kwa uhakika wa ndani kwamba yeye ndiye mtoto wa damu wa mfalme wa mbinguni, yani mfalme Yahweh Elohim. Mapepo wanamuogopa mwanadamu yeyote anayejua na mwenye uhakika kwamba yeye ni mtoto wa damu wa Yahweh Elohim. Yani shetani akijua unajijua na unasikia ndani unajijua kwa ndani kwamba wewe ni mtoto wa Yahweh Elohim wa damu, na kwanza hiyo hatua mojawapo shetani huwa anakuogopa. Anaogopa sana watoto wa Yahweh Elohim, wale wanaojijua kwamba wao ni watoto. Cha kwanza huwa anaogopa kwa sababu anajua hapa anaongea na watu wazito na anaongea na watu ambao wenye mahusiano na baba yao. Namba 2, mwanadamu, shetani anamuogopa mwanadamu anayejua historia ya Adamu ya kupoteza ufalme wa mbinguni hapa duniani kwa sababu ya kushawishiwa uongo na shetani. Shetani ukishaanza kumletea story kwamba akijua wewe unajua kwamba Adamu alikwisha danganywa na shetani akaupoteza ufalme. Yaani hiyo historia tu ya kujua kwamba shetani alikwisha sababisha kumdanganya baba yetu akapoteza ufalme, shetani anaogopa. Anamuogopa huyo mtu. Namba 2. Lakini namba 3, shetani na mapepo wanamuogopa mwanadamu anayejua kwamba mbingu imekwisha rejesha ufalme wa duniani kwa mwanadamu kisheria kabisa baada ya mfalme Yesu kulipa gharama ya kosa la waini kwa kifo chake. Kwa hiyo kwa mamlaka ya jina la baba yetu Yesu Kristo tunaamuru chochote yani chochote kile na kinaachilia. Shetani anaogopa mwanadamu anayejua hivyo. Mwanadamu yeyote, shetani na mapepo anamuogopa mwanadamu anayejua kwamba mbingu tayari imekwisha rejesha ufalme na ufalme wa duniani sisi ni wa kwetu na sisi ndo tunaotawala sasa hivi na wenye mamlaka katika jina la Yesu. Shetani akijua iko ndani mwako iko kitu kipo na unajua wewe ndio umeletwa duniani, ndio mtawala na ndio mwenye mamlaka ya mwisho, shetani anakuogopa sana. Anamuogopa mtu anamwamini. Namba 4, shetani anamuogopa mwanadamu na majeshi yake wanamuogopa mwanadamu anajua kwa uhakika kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka ya mwisho duniani katika kila kitu. Shetani akijua wewe unajua kwamba wewe ndio mwenye mamlaka ya mwisho katika kila kitu katika dunia, anaogopa sana. Lakini cha sita, shetani na majeshi ya pepo wabaya wanamuogopa mwanadamu anayejua dunia na vitu vyote vilivyomo duniani vipo chini ya mwanadamu, na mwanadamu ndiye mwenye mamlaka yote dhidi ya kila kitu cha dunia na ana uwezo wa kuvitumia vyote kwa utukufu wa Baba yake mbinguni. Yaani mwanadamu yoyote mwenye mtazamo huo kwamba mwanadamu anapojielewa kwamba yeye ndio mmiliki wa vitu vyote na yeye ndio wakili aliyopewa kumiliki vyote na kuvitumia kwa utukufu wa babake, vyote duniani ni mali ya babake na kakabidhiwa yeye vyote vya duniani, wala shetani hana sehemu yoyote katika dunia. Shetani, majeshi ya giza huwa yanamuogopa mtu wa namna hii. Namba 7, shetani huwa anamuogopa mwanadamu anayejua kwamba shetani na mapepo wachafu hawana mamlaka wala nguvu yoyote katika dunia na pia hawana uhalali kisheria wa kufanya chochote duniani. Shetani akishasikia kuna mtu anajitambua kwamba anajua shetani na mapepo kwamba wachafu hawana mamlaka yoyote duniani na mwanadamu ndio mwenye mamlaka na wao ndio wana mamlaka kisheria, shetani na majeshi ya giza huwa wanamuogopa. 8, mapepo na majeshi ya pepo wabaya na shetani huwa wanamuogopa mwanadamu anayejua kwamba shetani na mapepo wote wachafu waliumbwa na Baba yetu wa mbinguni kama watumishi tu, na baadaye walikuwa wakaasi, na hao wameasi wanasubiria ziwa la moto, na wao hawana mamlaka yoyote. Shetani akijua mtu wa namna hiyo huwa anamuogopa sana. Lakini 9, Shetani na majeshi ya giza wanamwogopa mwanadamu anayejua kwamba shetani na pepo wachafu hawawezi kufanya kazi yote duniani mpaka wapewe mwili aidha na mwanadamu au wamtumie mnyama. Umeona, mwanadamu, shetani hawezi kufanya chochote, lakini pia wanamwogopa mtu anayejua kwamba wao wana mamlaka ya kumzuia mwanadamu yote anayempa shetani au mapepo mwili wake kuweza kuathiri dunia. Majeshi ya giza yanamuogopa mtu wa namna hiyo. Yanamwogopa mtu wa namna ambaye anajua kabisa kwamba mapepo yakimuingia mtu kufanya kazi, alafu huyu mtu anajua kabisa hii ni kosa kisheria, ni kosa kisheria mwanadamu, mapepo kutumia mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo manake huyu mwanadamu ataanza kukemea yule pepo kutoka kwenye mwili ule ili azuie mapepo yasiingie, yasifanye duniani, yasifanye kazi duniani kupitia wanyama au wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu wa namna hiyo mapepo anamuogopa, na mapepo yakikaa na mtu, yani kama mtu anayetumia mwili wa mwanadamu, yamuingia mwanadamu akikaa mtu huyu, mapepo yanakimbia kwa sababu anajua saizi huyu mtu anajielewa, anajua kisheria sisi ni kosa kisheria kukaa kwenye mwili. Kwa hiyo atatuamuru kutoka na atatuweza kutuharibu. Kwa hiyo huwa wanamuogopa sana. Lakini mwisho 9, mapepo yanamuogopa na majeshi ya giza, majeshi ya giza na mapepo na shetani wanamuogopa sana mwanadamu anajua kwamba pepo wachafu hawana nguvu, uwezo wala mamlaka ya kumdhuru mwanadamu yeyote duniani isipokuwa tu pale mpaka mwanadamu mwenyewe awe amewapa nafasi. Shetani na majeshi ya giza wanamwogopa mtu kama huyu. Lazima tufahamu kabisa shetani hawezi kumdhuru mwanadamu yoyote na majeshi ya giza hawezi kumdhuru mwanadamu yoyote mpaka mwanadamu huyo awe ameapa nafasi, aidha kwa kukubaliana nao katika kushirikiana nguvu za giza au katika ujinga wa kutokujua, huwa ndio anaweza kuweza kumdhuru. Lakini kinyume na hapo, mwanadamu hawezi kuharibiwa wala kupata madhara ya na majeshi ya giza yoyote mpaka yeye mwenyewe awe ameapa nafasi. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo naomba sana raia ufalme tuweze kulielewa hilo, na ukifahamu hivi mara zote akili yako, mind yako itakuwa na power ya kuweza kufanya chochote. Kumbuka sisi tumepewa agizo la kwenda ulimwenguni kote, kwenda ulimwengu wote. Ukikuta kuna ulimwengu wa wachawi wamekaa pale, usiogope, nenda. Ukakuta kuna waganga wa kienyeji, nenda pale kawafundishe maisha, usiogope. Hakuna kitakachotudhuru. Sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za ule mwovu. Ndio maana usiogope kikosi chochote cha watu duniani. Ukikuta watu wako baa, usiogope. Wanaogopa ni walokole, watu wa dini. Sisi elimu yetu ni elimu ya kiutawala, tuko juu. Mtawala anaenda kila kichochoro cha dunia, anaenda kichochoro chote, kwa sababu hakuna mtawala mwenye nchi akakosa kuingia eneo lake lolote, haogopi. Sisi tumekwisha rejeshewa mamlaka, tunaingia kila kichochoro cha dunia. Ukisikia watu wanasema kule bwana kwenye milima kuna mashetani, na kuna mali sana, kuna dhahabu, lakini kuna mashetani, usiogope wala usije ukaogopa. Wewe waambie mimi ninakwenda, na jitahidi sana kama unataka kwenda, nenda peke yako ili ukazoe mali peke yako. Waambie ninakwenda na nenda peke yako, nenda tu kwa mamlaka jina la Yesu kama mtawala, hakuna kitakachokudhuru. Niamini ninachokwambia. Hata ukisikia kuna nini popote, ukisikia sehemu hii si kuna mashetani yanafanya nini, usije ukaogopa. Hii dunia imekwisha rejeshwa chini ya mamlaka yetu. Akili yako yani lazima ikubali hilo jambo ninalokuambia mara bilioni. Believe me, nataka nikwambie huo ndio ukweli na hakuna ukweli mwingine. Usije ukaogopa kichochoro chochote dunia hii, usije ukaogopa, kwa sababu vitu vyote ni vijazavyo ni mali ya Baba yetu, na hizi mali zote za duniani ni mali zetu. Kwa hiyo usije ukaogopa kufika popote kuchukua mali yako ya baba yako ambayo umekabidhiwa kisheria. Hakuna kona ya dunia ambayo hatutakiwi kufika, tunafika kila kona ya dunia, kila kichochoro. Wanaogopa ni watu wa dini, kwa sababu wao elimu yao iko dhaifu. Elimu ya dini ni dhaifu, lakini elimu ya ufalme ya kiutawala iko juu ya kila kitu. Unaweza ukaingia popote na bado elimu yako ya utawala wako ukabaki pale pale. Maanake utawala huwa hauondoki kwa sababu ni DNA hiyo, ni deoxyribonucleic acid, ni vinasaba. Kwa hiyo usije ukaogopa ukasikia watu wanasema kuna mashetani, usipite makaburini pale, si usipite pale. Raia ufalme, usiogope brother, nenda pita pale tena, kama kwenye makaburi pita pale, kula chakula chako, usiogope. Hatuna sisi mipaka katika dunia hii, tumerejeshewa mamlaka ulimwenguni kote, kila kichochoro tunafika. Ukisikia wanasema kule bwana kuna hiki, usiogope. Si ukienda kuvua samaki uziwani kule pembeni kule watu wanazama, kuna vitu vinawavuta. Unaogopa nini? Nenda kavue samaki, nenda tisha. Kama ni Nature tu, labda maji, kuna sehemu labda kuna maji yanakutanika, kuna power ya kimaji, hiyo ni naturally ambayo tutaidhibiti kwa nature ya maarifa ya kibinadamu. Lakini kama ni nguvu za kipepo, wala usiogope, nenda pale, kemea kwa jina la Yesu, tuliza kila kitu, vua samaki, nenda tafuta, nenda na utajiri, nenda katumia utajiri ambao Baba amekupa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana la hiyo ufalme kuelewa. Lakini muhimu sana la kumalizia katika somo letu la leo ni kwamba ni muhimu sana kujifunza kupeleka petition, yani kupeleka petition, kupeleka maombi. Na ndio maana naomba wale msio na kitabu cha jinsi ya kupeleka petition muwe nacho. Kupeleka petition kwa mtazamo wa kifalme, kupeleka petition ni maombi kwa mtazamo wa kifalme. Sisi raia wa ufalme tunahitaji kuzungumza na Baba kila dakika, yani kila saa lazima uzungumze na Baba. Ukisoma Mathayo 18:1 anasema, kisha Yesu akawapa wanafunzi wake parable hii kuwaonesha namna iwapasavyo kupeleka petition, yani maombi kwa Elohim wakati wote, na wala hawapaswi kukata tamaa. Sisi kila nukta lazima upeleke petition. Sasa kupeleka petition sio kama watu wa dini uende kwenye majengo, hapana. Sisi kila dakika lazima upeleke petition. Ukitembea barabarani, unaendesha gari, zungumza na baba yako. Unaoga, zungumza na baba. Uko chooni unajisaidia, sema na baba yako, zungumza na baba yako, kuwa connect. Yaani kila wakati mind yako inakuwa connected, inakuwa imeunganishwa na mbinguni. Unatembea barabarani, zungumza na baba yako. Unatembea, yani mind yako inakuwa rahisi sana kuwa na inaongozwa na serikali ya mbinguni. Kwa sababu ikiongozwa na serikali ya mbinguni utakuta huwezi kukosea, huwezi kupata makosa. Mind yako ukiacha ina hang bila kazi, utaingia, shetani atakupa mawazo ya ajabu ajabu, yale mawazo yanapelekea kukuharibu mind yako. Utajikuta wakati mwingine unaweza kuingia kwenye ajali, au unaweza kuwa na hasira, unaweza kuwa na vitu vya ajabu ajabu kwenye maisha. Lakini ukiwa unaongea kila dakika na dakika, unatembea, unaongea, unafanya hivi, unaongea. Kama kuna mtu unaongea naye pembeni, it's okay kwamba unaongea naye, lakini ukikuwa na ukimya, unazungumza na babako, unazungumza na babako kila dakika, unazungumza na baba yako. Baba, kuna hiki, baba ningependa uweze kuweza kunipa utajiri, baba ningependa uniepushe na majaribu ya uovu, baba ningependa adui asipate nafasi kwa watoto wangu, baba linda watoto wangu, baba bariki familia yangu, baba angalia watoto wangu. Yani kila dakika unazungumza na baba, kuna mambo mengi ya kumwambia ili uweze kukava ule ujazo wa mamlaka yako, ili mbingu ifanye kazi serikalini, ili mbingu ifanye kazi duniani, kwa sababu bila mbingu duniani uweze kufanikiwa. Ndio maana lazima kuifanya serikali ya mbinguni, ufalme uweze kutembea kila kote, na wewe ndio unaweza kuwapa mamlaka serikali ya mbinguni kibali cha kufanya kazi duniani, kwa sababu wewe ndio mtawala. Kwa sababu neno petition asili yake ni pale ambapo Baba aliposema na tumfanye Adam kama si tulivyo, ili akawe mtawala wa kifalme, akatawale. Alipoweka neno akatawale, alijengua yeye kuitawala dunia moja kwa moja. Kwa hiyo mwanadamu ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Kwa hiyo Baba hawezi kuingilia kati duniani mpaka wewe uwe umemwalika kisheria. Sio kwamba yeye ni dhaifu, hapana, ila ni protokali katika nchi za kifalme. Unapompa mtu koloni la kutawala, huwezi kufanya kazi mpaka umuone yeye mwenyewe au yeye mpaka akualike. Kwa hiyo ndio maana na sisi ndio majeshi ya giza, ili turuhusu mbingu iweze kuharibu kazi za giza katika dunia hii. Maana ni lazima tualike serikali ya mbinguni duniani. Sisi ndio tuna kibali cha kuleta petition, yani cha kupeleka petition. Petition ni dai la haki la kisheria ili kuruhusu serikali ya mbinguni kuingilia kati kwenye dunia. Kwa ndio maana kila dakika lazima uzungumze. Ndio maana Bwana Yesu alituzungumza maneno ya msingi katika Mathayo 26, Bwana anasema kuweni makini na kupeleka petition msije mkaangukia majaribuni. Unaweza kuona. Kwa hiyo ili tusiangukie majaribuni, maanake ni lazima kupeleka petition kila wakati. Sasa hilo ni muhimu sana. Na ili kupeleka petition, ndio maana ukiangalia katika ile Mathayo 6 kuanzia 9 na kuendelea, Bwana Yesu wakati anafundisha ile content au mwongozo wa namna ya kupeleka petition, mnaita sala ya Baba yetu, sio sala ya Baba yetu, ila ni miongozo ya namna ya kupeleka petition. Ametoa vipengele. Kipengele kimoja hapo alichotoa ni kipengele hiki cha 7 ambacho ni cha muhimu sana, kinasema usiruhusu tuingie katika majaribu ya uovu, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Nitafundisha hii content ya hii sala, hii content ya hii aliyofundisha Bwana Yesu, aliyofundisha, lakini hiki kipengele ni muhimu sana. Kila wakati mwambie Baba, usiniingize kwenye majaribu ya uovu. Majaribu ya uovu ni yale utakuta usipomwambia Baba vitu hivyo, utakuta unaweza kushangaa siku wachawi wamekupangia jambo fulani au mapepo yamepanga jambo fulani, unaweza kukuta siku labda umeparalyze, au siku unashangaa mdomo umepinda, au siku unashangaa umeingia kwenye majaribu ya uovu, unashangaa tu mke wako ambaye alikuwa mwaminifu ameingia kwenye zinaa ambao unampenda sana, au wewe mwenyewe umeingia kwenye vitu fulani, ila ni kwa sababu tu Umeingizwa kwenye majaribu ya uovu. Sasa ili kuepusha haya majaribu, au utakuta mtoto wako amepata balaa fulani, au unakuta umepata balaa fulani, haya yote yanaitwa ni majaribu ya uovu. Kwa hiyo tunajaribiwa ili, na yakiingia huwa kutoka yanakuwa ni ngumu sana. Ndio maana kinga pekee ya majaribu ya uovu ili tusiingie, lazima kupeleka petition: Baba tuepushe na majaribu ya uovu, Baba tuepushe na ajali, Baba tuepushe na hiki. Yaani mwambie Baba akuepushe na majaribu ya uovu kila dakika. Zungumza na Baba kwa ajili, mwambie Baba usiruhusu adui atushambulie, usiruhusu adui ashambulie watoto wangu, usiruhusu adui. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila dakika usikiache. Ukifanya hivyo utajikuta miaka inaenda rudi, unashangaa kabisa unakuwa salama. Ukicheza kidogo utashangaa kuna kitu kinaibuka kwenye familia yako, mpaka mwenyewe utashangaa, unashangaa hata watoto wako wanashambuliwa, watoto ambao wamekaa kwenye msingi wa stamina imani, lakini unashangaa wanashambuliwa kwenye na magonjwa ya vitu, na kutoka inagharimu sana kwa sababu ulizembea. Ndio maana ni muhimu sana kuyashambulia majeshi ya giza kwa kualika serikali ya mbinguni ili ifanye kazi, kumwambia Baba uniepushe na majaribu ya uovu. Ndio maana Bwana Yesu aliwaambia kesheni, mpeleke petition, msije mkaingia majaribuni. Kuingia kwenye majaribu kuna gharimu sana, na kuingia kwenye majaribu ni pale shetani anakuingiza kwenye tatizo zito, na mara nyingi kutoka inakuwa ni ngumu kwa sababu yanagharimu sana. Hili ni muhimu sana. Hiyo ni mbinu ya kudhihirisha mamlaka ya kifalme dhidi ya nguvu za giza. Lakini mwisho kabisa tunamalizia kipindi chetu ni kwamba lazima muelewe kwamba wakati wote ujue namna unavyoweza kushambuliwa na majeshi ya giza. Ukiona unaona kuna hasira imekaa ndani mwako, yani kuna hasira ya ghafla imekuja ndani mwako, unatembea unasikia hasira, ukiona unasikia chuki, ukiona unasikia kabisa kwamba labda unasikia kuinuka kiburi, unasikia majivuno, ukiona unasikia kuchukia watu, yaani ukiona unasikia wivu, vitu chuki inaanza, ukiona iko kitu ujue tayari umeshaanza kushambuliwa na majeshi ya giza. Mapepo yameanza kushambulia, yamekupa taarifa isiyo sahihi ili ingie ndani ya mind yako ili uanze ili uweze kuharibikiwa. Kwa hiyo wanachofanya wanakushambulia. Ndio maana unaposikia hasira, unaposikia chuki kumchukia mtu, unaposikia hali ya uchoyo au unasikia ubaili umeingia, unasikia kumtolea Bwana lakini unasikia ubaili au chochote kile, unapokisikia hiko kitu ujue kabisa tayari unashambuliwa. Anza kushambulia majeshi ya giza, ujue mapepo yako around hapo yana attack mind yako. Shambulia haraka sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza kusikia hasira ghafla ukaanza kuvuruga watoto, ukavuruga mke wako, ukafanya vitu vya ajabu ajabu, au kazini ukafokea watu, ukajisikia unaaibika au unadhalilika hivi hivi, kwa sababu hasira inakuweka uchi. Vyote ni majeshi ya giza yanatushambulia ili tuwe watu wa ajabu, ili tudhalilike. Kwa hiyo unachofanya, ukisikia hasira, utasikia kiburi kinajaa, ukisikia majivuno, chuki, unasikia unamshikia mchuchuku, unashangaa chakula kimeweka chenga, mgeni anakuja, unaanza kusikia tabu, ujue kabisa hilo ni kazi ya shetani. Ukisikia kitu fulani hivi kinakuja cha ovyo ovyo, ujue kabisa unashambulia. Anza kushambulia, anza kumkemea hayo mapepo. Kikemea kwa muda, ingia pembeni, kemea kwa muda mrefu, utashangaa vile vitu vinaondoka, na vikiondoka unakemea kwa jina la Yesu. Mwambie mimi siwezi kuwa mchoyo, siwezi kuwa na hasira. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Yahweh Elohim. Umeona, hasira ukaa vifuani mwa wapumbavu na kemea. Kwa hiyo huwezi kunitengenezea hasira katika jina la Yesu, wala huwezi kunifanya mimi kuwa mbaili katika jina la Yesu, nitamtolea babangu. Wala huwezi kunifanya mimi kuanza kuwa mkorofi katika jina. Yaani ukisikia vitu unavikemea, ukisikia vitu vinakwenda kinyume na utaratibu wa kawaida wa maisha, unakemea kwa jina la Yesu. Ukikemea utaona yani mapepo yaliokuwa yanakuja kwenye mind yako yataondoka na utakuwa salama na utajikuta uko vizuri. Watu wengi hasira za ghafla zimefanya mpaka wamegombana, wameua wake zao, wengine wamewachinja. Na utakuta mtu ambaye hakutarajia mke wake anayempenda amempiga mke wake kwa bahati mbaya bila hata mwenyewe kutarajia, mpaka anajilaumu. Utakuta mke wako anakujibu hiki, unasikia hasira inapanda, ile kitu sio sawa. Ujue unashambulia majeshi ya giza, yanataka mshambuliane kwenye familia, yanataka uwashambulie watoto, yanataka kuondoa amani. Unachotakia lazima, ukisikia hasira inakuja kabla hujaingia ndani mwako, nenda pembeni haraka, shambulia, kemea. Ukisikia unaingia ofisini unasikia hasira, labda mtu kakuuzi, yani haraka ingia kemea, alafu uzungumza na babako mbinguni ili nafsi yako itulie. Iambie, semesha moyo wako, mwambie moyo wangu usiwe na hasira, moyo wangu tulia. Moyo wangu tulia, mwambie mfalme Roho Mtakatifu, nisaidie Bwana, nisiwe na hasira. Unaanza kujiongelesha, utasikia kuna nguvu inakuja na utafika pakubwa sana, na utaweza kuyashinda majeshi ya giza katika jina la Yesu Kristo. Naona kwa leo naomba niishie hapa, ili somo ni refu, nikiendelea tunaweza kuchukua muda mrefu, lakini kama ukihitaji unaweza ukanunua kitabu kinaitwa Jinsi ya Kudhihirisha Mamlaka ya Kifalme Dhidi ya Nguvu za Giza. Utakisoma kitabu hiki, nataka nikwambie hata kama umeshambuliwa na majeshi ya giza kiasi gani, utafunguliwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo wiki inayokuja nitaanza kufundisha uchumi wa ufalme unaitwa Commonwealth.
Kwa nini namna, yani kwenye ufalme huku utajiri ni kitu cha kawaida. Ndio maana ukifuatilia mafundisho haya huku hatufundishi utajiri, kwa sababu huku utajiri ni system inayokuja automatically. Yani vitu vinakuwa vyenyewe tu, unajikuta huko tajiri, kwa sababu huku kila mtu lazima awe tajiri, wala sio kitu cha kutumia nguvu. Kwa hiyo ndio maana fuatilia somo linakuja ya 40, nitaanza kufundisha uchumi wa ufalme unaitwa Commonwealth, yani uchumi wa kujaa na kumwagika. Huku utajiri ni kitu cha kawaida. Yani nataka nikwambie, ukiwa mwaminifu na kufuatilia somo linakuja, utakuwa tajiri kuliko vile unavyofikiria. Yani rahisi, kwa sababu hii inaitwa habari njema ya ufalme na imekuja kwa ajili ya maskini. Nimesikia maskini wanahubiriwa habari njema ya ufalme. Hii ndio habari pekee ya ufalme itakayofanya wale watu kwa muda mrefu ambao wamekuwa maskini sasa wanakwenda kuwa matajiri kwa wepesi kupitia habari njema ya ufalme. Naitwa Dr. Godwin Gunewe. Ukiwa una swali au ukiwa unahitaji vitabu au unataka chochote kile kama ushauri, basi unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zipo kwenye skrini yako hapo, na moja kwa moja na mimi nitapokea na tutaweza kuzungumza ili tuweze kujengana, ili tuweze kuona unafika kwenye kusudi ambalo Baba mbinguni amekusudia. Jifunze kukaa chini ya mwalimu ambaye atakusaidia kama life coach ili uweze kuweza kujijenga katika ufalme na kupata matokeo makubwa sana. Kwa wale mlio Dar es Salaam na sehemu nyingine, tutakuwa tarehe 30 tuna uzinduzi wa app ya Katiba ya Ufalme. Ile Biblia tuliyoitafsiri tunaiweka kwenye app ili watu waipate kwenye simu. Tutakuwa na uzinduzi, lakini pia na uchangiaji wa app nyingine ambayo siku hiyo tutachangia pia app nyingine ya toleo la ufalme la ni Study Bible. Tumefafanua mstari mwanzo mpaka Ufunuo, mstari kwa mstari, ili watu wajue maana ya kila mstari, na tutakwenda kuzindua na tutaomba basi pale changizo ndogo ili uweze kuja kuwekeza pale ili tuweze kupata app, watu wengi waweze kuweza kupata app kwa wepesi, wajifunze. Najua kabisa kwamba utabarikiwa sana. Naomba usikose. Ni tarehe 30, itakuwa siku ya Ijumaa, tarehe 30 mwezi huu wa 8, siku ya Ijumaa itaanza saa 12 jioni baada ya kazi zote kuisha. Tumeruhusu kwanza watu waujenge, wafanye kazi ya kuletea kipato, wawe matajiri, alafu saa 12 tunakutana pale, tuna jambo letu. Nitafundisha mapungufu ya Biblia za Kiingereza na Kiswahili kwa upana sana. Tutakuwa mimi na pamoja na Dr. Freddy Susuru, tutafundisha mapungufu yote ya Biblia, kwa nini Biblia hii haijaleta matokeo duniani, na kwa nini toleo la ufalme ndio the best, ndio toleo pekee ambalo unahitaji kuwa nalo ili likupe maisha, na tutakuthibitisha siku hiyo, na usikose tafadhali. Asante. Naitwa Dr. Godwin Gunewe. Naomba serikali ya mbinguni iwape maisha. Asanteni.